Guys, it's your boy Shaka Zulu, mimi na kipindi niite Mbuyaga. Hiki ni kipindi Home Vibe. Nyuma kamera yupo Isaac Ndikumana. Kwa hiyo nimefika hii sehemu ambapo kuna vijana hapa mnawaona, na nataka tufanye kile kipindi chetu cha Home Vibe. Tutakuja kuulizana mawili matatu, mtakuja kupata mengi kutoka kwa hawa vijana. Home Vibe kwenye Bienve TV, karibuni sana. Ya Home Vibe, kama mnajua kipindi chetu siku zote waga tunaleta maswali. Mtu akijibu fresh tunamwacha kifurushi. Kwa hiyo nimekutana vijana hapa wakiwa kwenye kibanda cha fundi mtengeneza simu. Kwa hiyo nitakuja kuongea maswali matatu, atakayepatia basi nitamwachia kifurushi kama nilivyosema. Habari zenu?
Salama.
Mko poa? Mbona baridi? Au sio? Ndio Home Vibe yenyewe kabisa. Kwa hiyo nimekuja kufanya nanyi Home Vibes kipindi kama kinavyoeleza. Kwa hiyo nitauliza maswali mawili matatu, atakayepatia basi namwachia kifurushi. Mko ready?
Tupo ready.
Na swali moja mbili, sijui nianze na nani kati ya hawa vijana hapa. Okay, acha nianze hapa. Haya. Bro, vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Alex.
Sarafu ya 200 unaijua?
Sarafu ya 200. Inaifahamu.
Ile picha ni ya nani?
Ile picha. Igumu kweli.
Home Vibes ndio hapa tena. Bro, unaijua sarafu ya 200?
Na sarafu ya 200 naifahamu.
Ile picha iko pale kwa sarafu ya 200 ni nani yule mtu?
Abedi.
Abedi. Kwa nyuma ukifungua kule kuna wanyama wawili, ni wanyama gani? Ashapatia ambaye yuko kwenye sarafu ya 200 ni Rais Abedi. Kwa hiyo bado wale nyuma wale pale wale wanyama hujapata.
Wenyewe kama wana mchenga sijui kama nini.
Ukoche. Aise, umekosa nukta kidogo ili ushinde kifurushi chako cha 500. Nageuza swali la pili inakuja. Bro, vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Levis.
Levis. Sarafu ya 100 unaijua? Aha. Unaweza kuniambia kwa sarafu ya 100 wale wanyama wanaitwaje?
Wanyama. Siwafahamu.
Haufahamu? Home Vibe ya leo ndugu yangu nakwambia ni shida. Kwa hiyo nitauliza wote akisha bila kupotea basi nitahama kituo kingine, nitaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kifurushi kinawachenga ndugu zangu, vipi nyie? Mbona leo mmekuwa watu wa baridi sana? Sarafu ya 100 unaipata?
Naipata.
Ama ushachunguza ndugu yangu?
Sijapiga chapa.
Unaweza kuniambia ina wanyama wangapi?
Ile ina wanyama wawili.
Wawili. Wanaitwaje?
Nyati wale.
Hapana. Hakuna mwingine wa kujibu hili swali?
Wapi?
Hamna kabisa. Au, swali nimeleta maswali mepesi lakini ana shida. Sawa, maswali matatu ambayo ninayo mtachukua kweli?
Kwenye 100 kuna wanyama wawili, mmoja jina lake ni nyani, kwa mwingine ni sokwe.
Hapana kabisa. Sio hata kidogo. Hakuna tena kujaribu jamani. Alafu hii pesa naitumiaga siku zote, si ndio? Lakini nimeshindwa kujua. Nigeuze swali. Kwa yale swali mawili ameyatupa chini. Sasa nitakaleta mbona kubwa zaidi ya haya madogo madogo nayoleta hapa jamani. Haya. Kuna swali moja nataka nilete, sawa? Nina wanyama wangu watatu, si ndio? Wanyama watatu. Huku nikiwa na simba, nikiwa na mbuzi, nikiwa na kisamvu pia. Katika safari yangu waga tunavuka mto. Nikivuka mto waga natumia mtumbwi. Wanyama tukiwa nao na kisamvu hawaweza kaana, lakini kitoka wanakulana. Na nahitaji nivushe kimoja kimoja ili tufike ng'ambo ya pili tuendelee na safari. Nitavusha vipi mmoja mmoja ili wote nafikishe salama? Namtaka mtu ambaye hajasema. Namtaka ambaye Hey bro. Unaitwa nani bro?
Salehe.
Sele?
Salehe.
Sele, swali langu umelipata? Unaweza ukatupa majibu?
Yaani mnyama wa kwanza kuvuka naye. Mimi naona wa kuvuka naye kwanza atakuwa ni kisamvu.
Ukivuka na kisamvu na wewe yule simba atakula, yule simba atakula mbuzi pale. Ukishavuka na kisamvu yule simba atakula mbuzi. Kwa hiyo nataka vyote vifikishe salama.
Vyote vifike salama.
Ndio.
Kwa cha kuvuka kwanza, cha kwanza itakuwa ni simba, kwa sababu simba ukimwacha huko atakula na nili mbuzi, na mbuzi ukimwacha huko atakula nini? Atakula kile kisamvu.
Utaanza na nini sasa?
Hapo cha kwanza nacho mimi naona ni simba tu.
Sasa ukienda na simba, si mbuzi atabaki anakula kisamvu kule nyuma.
Basi utaenda na mbuzi, utaenda na simba na kisamvu.
Kimoja kimoja, nilisema unaanza kimoja kimoja.
Kimoja kimoja.
Ndugu watazamaji wa BienveTV, hiki ni kipindi chetu cha Home Vibe. Kwa hiyo katika Home Vibe nimekuja na maswali yangu, kama nishauliza mawili matatu bado kuna swali moja limekuwa gumzo kwa jamaa, bado mpaka sasa hatujapata bingwa kutupa hili swali. Kwa hiyo hawa vijana ndio kama unavyowaona wako tayari kujibu hili swali, lakini bado hatujapata mshindi wa hili swali. Na kawaida yetu mtu ambaye ni mshindi waga tunamwachia kifurushi. Na swali langu nishauliza, nataka nirudie tena kwa mara nyingine ili wapate kusikiliza vyema. Ni kwamba nina simba beef kwa jinsi ndio? Nina simba, nina mbuzi na kisamvu pia. Kwa hiyo nachukua safari, nataka kuwavusha mto hawa wanyama na kisamvu pia. Katika kuvusha na mtumba ambao unaweza kubeba mnyama mmoja mmoja, ila nitawalinda ili wasije kulana, si ndio? Niwafikishe salama. Kwa hiyo nitaanza na kipi na nitamalizana kipi ili wafike salama. Namhitaji mtu ambaye hajajibu, namhitaji mtu. Haya, huyu ashajibu, wewe hujauliza. Njoo, unajitambulisha, ukishajitambulisha basi ndio unajibu.
Mimi kwa jina langu naitwa Chimpai Alex. Kwa jibu langu ninaloliona, naona kuwa mbuzi ndo tunaanzia kuvusha.
Sawa.
Ndio lenyewe ambao nimeona jibu langu.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Ameshinda. Huyu jamaa tumemsumbua sana, ngoja asogee. Ngoja asogee. Ngoja kwanza. Akitoka huyu jamaa wewe utafuata basi. Jamani. Swali limagonga chini watu wengi sana. Wanadhani kwamba hiki kifurushi sintorudi nacho jamani, si ndio?
Sawa.
Umesumbua sana na hisi wewe utakuwa bingwa wa hili swali.
Nitajitambulisha.
Unajitambulisha afu baadaye unajibu.
Kwa majina naitwa Cloud.
Sogea hapa.
Kwa jina naitwa Cloud.
Sawa.
Kujibu hilo swali, cha kwanza utakachoanza kuvusha ni mbuzi. Unasikia?
Sawa.
Utakapofika ngambo unarudi. Unasikia? Unachukua nini? Kisamvu. Alafu unapeleka ngambo. Kishafikisha ngambo unarudi na mbuzi. Kishafika ngambo tena unachukua simba. Ndio unapeleka. Kishapeleka ndio unarudi sasa unamalizia mbuzi.
Bwana, tumepata mshindi wa swali letu. Basi mshindi wa swali letu ndio huyo hapa. Kwa hiyo bana, utabidi usubiri kidogo upate kifurushi chako, umeshinda. Haya, nahitaji njoo, bro, njoo kidogo hapa. Ye, njoo. Na maswali swali hili hapa itakuwa ni tic tac, sawa? Na kuuliza swali unajibu moja kwa moja. Huyu jamaa ni shabiki wa Simba, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ningependa nimuulize swali kuhusiana na klabu yake ya Simba. Simba imeanza mwaka gani?
Hilo lenyewe siwezi nikafahamu. Hilo lenyewe siwezi nikajua.
Huyu shabiki wa Simba lakini ameshinda swali la klabu yake. Haya bwana, hakuna shabiki wa Yanga hapa? Hapana. Njoo sasa wewe nikuulize swali jingine. Narudia swali ambalo limeshinda watu wengi sana, tena swali dogo sana mno. Sarafu ya 100 unaijua?
Safu ya 100. Asifahamu vizuri.
Sarafu ya 100 hii Tanzania shilingi sarafu 100.
Naifahamu.
Ina wanyama wangapi?
Karibuni hata 100.
100.
Watatu, watatu.
Hapana, sio watatu.
Anauliza watai.
Haya, njoo nawe. Vipindi hawezi. Wewe hawezi. Haya, jamani, mpaka nanikimbia maswali yangu jamani. Nishapata katika maswali yangu yote nishapata mshindi mmoja. Kwa hiyo nilikuwa na maswali matatu, mengine nimekosa mtu wa kuyajibu. Ambaye yupo ready anaweza kasogea hapa nikamuuliza swali jingine, baadaye akajipatia kifurushi pia. Home Vibes. Wewe ushashindwa. Blow vipi?
Safi.
Wewe hutaki kujibu swali?
Mimi nataka.
Haya, njoo karibu hapa. Ama ushapiga chabo eh?
Wapi?
Sarafu ya 100 unaijua?
Naijua vizuri.
Wale wanyama wako kwenye sarafu ya 100 wanaitwaje?
Wakuruka.
Wakuruka? Kuna mnyama anaitwa wakuruka.
Yupo bana, wapo wakuruka. Anatoka kuruka kabisa mnyama Wale unakutaka wale wanyama wa kukimbia wanaruka ruka wale.
Wakuruka. Wakuruka ni wengi wanyama wakuruka.
Ila huyo mnyama yeye anaitwa kwa jina wakuruka.
Hapana, tunatumia Kiswahili, huyu mnyama sijawahi kumsikia Kiswahili. Sijawahi kumsikia Kiswahili. Wakuruka, sijawahi kumsikia mnyama. Wanyama wanaoruka ni wengi, hata nyani anaruka, si ndio?
Basi nijaribu swali moja lingine.
Nahitaji mwingine wa mwisho. Naona maswali yangu yametupa chini wengi sana. Sarafu ya 200 unaijua?
Naijua.
Unaijua vizuri? Ina wanyama wangapi?
Sarafu ya 200 na wanyama watatu.
Watatu hapana. Imekushinda. Ni hatari sana. Ndugu watazamaji wa BienveTV, hiki ni kipindi cha Home Vibes kilikuwa kinaendeshwa nami Shaka Zulu Mina, ukipenda uniite Mbuya. Nyuma kamera ipo Isaac DJ Kabaisa, ukipenda mwite wa Zabanga, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Home Vibes. Katika maswali ambayo nimeyaleta, limejibiwa ni moja tu na mshindi wetu ni mmoja ambaye tutakuja kumwachia kifurushi, na maswali mawili mengine vifurushi vyake vitaenda upande wa pili tena. Kwa hiyo goodbye, tutaonana tena, tutazidi. Asanteni sana.